Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fa ikhwanu lislam fi din. Na wapenzi wangu katika masomo yangu ya lugha ya Kiarabu na masomo mengine tofauti tofauti. Leo tuko katika adarsul khamis min darasa lugha al-arabia. Kama kweli umehitaji kujifundisha kuongea lugha ya Kiarabu, basi ungana na mimi, na ili uonekane wewe umeungana na mimi vizuri, basi subscribe kwanza hapo TV yako ipendwa, ili uweze kuwa pamoja na mimi. Alana sasa tupo katika adarsul khamisu, darasa la tano. Yani khamisu ni darasa, adarsul khamisu darasa la tano. Taalimi lugha al-arabia, kujifundisha lugha ya Kiarabu. Ukizungumza darasu lugha al-arabia, taalimu lugha al-arabia, basi hivyo yote ni iko sawa. Sasa kabla tujaanza, nikupe tu mfano kidogo. Mimi napenda sana nifundishe kwa mfano. Miongoni mwa darasa bidi tufundishe ni namna ya kufundisha. Kwa mfano kama hapa tulikuwa tumesema katika siku zilizopita babu, babu mlango, lakini sasa ukitumia hii alifu na lam, ukitumia hivi babu, kiandikwa hivi babu, hii ni mlango, lakini huo mlango wewe na anayekuzungumzia wote mnaujua. Mfano tukisema hapa albaiti au abaiti, nyumba, lakini nyumba hiyo wewe na mtazamaji, yani wewe mzungumzaji na huyo anayekutazama wote mnaelewa nyumba gani. Sasa katika al asmaha, katika kama tulivyozungumza lugha, lazima ufahamu majina ni mengi mengi ili uweze kuzungumza. Sasa hapa leo tutaongezea kidogo hizi haya majina vya vitu, tutakuja kuendelea ni katika somo. Lakini sasa somo hili tutaanzia kwanza hivi kuongezea hivi vitu inshallah, kisha tutaendelea. Kwanza ndo baitu ni nyumba. Baitu nyumba. Hasubun, unasema hasubun kompyuta. Ukiambiwa hasubun kompyuta. Thaubun, thaubun nguo, nguo yoyote ile. Thaubun. Darajatun, darajatun. Ukiambiwa darajatun, Mwarabu akwambia darajatun, ujue hiyo kwa Kiswahili ni baiskeli. Darun, daru ni nyumba. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno unaweza kukuta tunarudia ni kukuletea tu yale kwamba maneno wewe unaweza kukumbuka na jinsi gani. Kwa sababu tulikuwa tumeandika hapa darun. Darun. Kuna mtu anaweza akaanza kufikiria darun ni nyumba. Kwa hiyo ikiandikwa labda daru, anahisi labda itakuwa kitu kingine. Hapana, kumbe inaweza ni kitu niko iko, ni matamshi tu na maandishi. Darun ni nyumba hiyo hiyo. Milhu, milhu chumvi, milhu chumvi. Sukaru, sukaru, sukaru sukari. Maq'adu, maq'adu benchi. Ukuta jana tulisoma kursiyu kiti. Sasa leo somo hili tunasoma maq'adu, maq'adu jua hilo ni benchi. Lakini kuna maktabu, maktabun dawati, maktabun dawati. Sundukun, sundukun sanduku, au wengine wanasema box, kitu chochote kile ambao kikiwa tu hivi kitakufunika funika, basi hilo sundukun ndio sanduku, boxi ama sanduku unaweza kuita hivyo. Shajaratun, shajaratu, shajra ira, shajaratu mti, shajara miti yoyote ile mti. Naru, naru moto, naru moto. Ghurfatu, sema ghurfatu chumba, chumba. Aswa, aswa fimbo, fimbo. Mfano kama hii hadha haswa, hii ni fimbo. Hablu, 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 hablu ni kamba. Qamisun, qamisun kanzu, qamisun kanzu. Yaumu siku, ndio maana unaposema yaumu juma, siku ya Ijumaa. Yaumu khamisu, siku ya Alhamisi. Yaumu ithnaini, siku ya Jumatatu. Kwa hiyo lazima useme yaumu peke yake, kwa peke yake inaitwa siku. Nuru, nuru, mwangaza au mwanga. Nuru ndio maana kusoma kwenye Qur'ani, liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nuru, kuwatoa watu katika kiza kwenda katika nuru. Kwa hiyo kiza kinaitwa dhuluma, dhuluma, dhulumu au dhulma. Kiza, dhuluma, dhuluma. Na kwa kuna shada hapa, dhuluma. Lailu, usiku. Usiku wote ule unaitwa lailu. Ndio maana nasema kuna lailul qadr, lailatul qadr, laila, usiku, usiku wa cheo. Tariqu, tariqun, njia. Hii ni njia yote. Tariqa ta'limu lughatin arabia. Kwa nini hata somo hizi ukasema tariqa ta'limu lughatin arabia, njia ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Lakini tariqa ni njia yoyote, inaweza kuwa njia kupita watu. Sasa hiyo njia ina majina mengi, unaweza kuta sabila, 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 sabila. Kuna sabila njia, sirata njia. Ndio maana katika surati ihdina siratal mustaqim, pale Mungu ametumia sirata njia, lakini kuna twarika njia, kuna sabila fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Shakhasu, shakhasu mtu. Sasa hiyo mtu ina maneno mengi sana sana, utakuja kujua kuna ahalu watu, shakhasu watu, qaumu watu, nasu watu. Kuna maneno mengine kama 8 sio au 10 huko utakuja kuyaona. Taamu, taamu chakula, taamu chakula. Qamaru, qamaru mwezi. Ndio maana hata kwenye Qur'ani ipo suratul Qamaru, sura ya mwezi. Khubzu, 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 khubzu mkate. Khubzu, khubzu mkate. Tutakuja kuona katika sentensi huko, tutakuja kwanza kufundisha, tutakuja kwanza kufundisha sentensi na vitendo kule. Utasikia atiflu yakulu khubzu, labda mtoto anakula mkate. Barqu, barqu umeta, kwa kama arraj na kuna ile muk muk, ile sasa ndio inaitwa barqu, ule umeta wake ule. Au wengine wanasema barqu umeme ule unafaka chu chu chu. Kuna risalati, risalati barua, risalati barua. So anta a'lamu an yaktubu risala, je, wewe unajua kuandika barua? Sema naam, ana a'lamu yaktubu risala, aktubu risala, mimi nafahamu kuandika barua. Mashti, mashti kitana, mashti kitana. Hiki kita kuchana chana nywele, kiwe cha kidu cha dukani, kiwe cha miti, cha vyovyote vile, kinaitwa mashti Kiarabu. Qurat, qurat, kura, wengine wanasema kuratu mpira, kura mpira. Khizanatu, khizanatu, khizanatu kabati, khizana kabati yale ya nyumbani. Ariqatu, ariqatu, ariqatu ni ukaambiwa neno harika kochi. Kwa hiyo ili khizana ni kochi. Aina khizana, iko wapi kochi? Unaambia hadha khizana, kochi iko hapa. Au ahadha khizana, jana tulikuwa katika somo lililopita tumesema ahadha khizana, je, hili ni kochi? Sema naam, hadha khizana au hadha harika, hili ni kochi. Mikwatu, mikwatu pasi ile ya kunyoshia nguo. Mikwatu, na Kiarabu unatakiwa utamke maneno yanapotamkwa. Mikwatu pasi. Sayaratu, sayaratu, sayarati, sayaratu ni gari. Sasa sayara, lakini yale magari madogo madogo, kwa Kiingereza sema is car. Sayaratu ni gari. Kwa kuna watu wengine wanasema mimi najua labda daraja, daraja.
Ni baiskeli. Mbona kama daraja ni daraja? Kumbe daraja lenyewe hilo ambalo unalizungumzia wewe Kiarabu inaitwa rutabe. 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 Rutabi. Hilo ndo daraja yale, kama unasikia kama Tanzania tuna daraja la Nyerere, sijui daraja la Mkapa, sijui daraja la wapi kwa Ruvuma mengine tofauti, ndo rutabe. Lakini kuna daraja nyingine ya cheo. Hii hapa ni daraja. Ikiwa tu daraja cheo, pakiwa hamna alifu. Mfano kama kule yarfa'u alladhina amanu minkum wa ulul ilm daraja, tutawanyanyua wale ambao wenye elimu kwenu. Yarfa'u alladhina amanu minkum, atawanyanyua Mwenyezi Mungu waliamini kwenu nyinyi. Wa ulul ilm daraja, na wale ambao walijitahidi wakapata elimu tutawapa daraja ya cheo, lakini daraja hii ni ya baiskeli. Naam, twende sasa. Tumesoma hivi ni tumesema hizi ni tunaweza kusema ni nomino ama ni majina ya vitu tofauti tofauti. Sasa tuje katika jinsi gani ya kuja kuviona hivi baadhi ya vielezi tunavyotumia katika kuelezea hivi vitu na vitu vingine. Kwa mfano kama anta, wewe, anta, wewe, aina, wapi, aina, wapi, man, kaambiwa man, nani, man hadha, nani huyu, man hadha, kwa neno kama hilo, man, man hadha, man hadha, nani huyu? Unaweza kusema hadha abi. Tulisoma katika darasa lililopita. Unaweza kusema hadha, hadha abi, hadha abi, huyu ni baba yangu. Tusema jana katika madarasa yaliyopita tukasema kuna kwa mfano kuna kalami, kalami ikiwa na hii yeye kisra, basi ujue hiyo ni mada ambayo inakuhusu wewe mwenyewe. Maana man hadha, nani huyu? Unasema hadha abi, huyu baba. So tunakuja fi, katika, fi, katika, yani katika. Tutakuja kuona katika sentence fi inatumikaje. Mfano kwamba adhhabu, anaenda, fi qura, anaenda katika kiwanja labda cha mpira. Fi, katika sehemu fulani. Wa ni na, yani kiunganishi hiki wa. Nasema kwa mfano hadha, hadha abi wa ummi, wa ummi, wa ummi. Hadha abi, huyu ni baba, wa ummi, na mama yangu. Wow. Lakini kuna b kwa, b kwa, b ni kwa, lakini inakuja kujibu sentensi ambayo tutakuja kuziona, sentensi ambayo linauliza kwa kitu gani. Kwa mfano, ukamwona mtu anaandika hapa, kwa kitu gani anaandikia katika daftari? Limadha yaktubu fi daftar, kwa kitu gani unaandika? Tutakuja kuona hiyo limadha yenyewe ni limadha, limadha. Sawa, tujafundisha kitendo lakini tutoe tu mfano. Limadha yaktubu fi daftari, kwa kitu gani anaandikia katika daftari lake? Tunasema yaktubu bil qalami, anaandika kwa peni. Kwa hiyo kwa b ni kwa. Sasa fauka, juu ya, fauka, juu ya. Na mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, lugha ya Kiarabu ni kama nilivyokuambieni ni lugha ambayo rahisi kuliko lugha zote, na lugha zote duniani ujue zimetokana na hii lugha ya Kiarabu. Ndio maana huko kwenye Kiarabu sisi tunasoma, kuna vitu vingi, tunasoma nahwu, tunasoma salfa, tunasoma na mavitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo huko katika lugha zingine ndio unakuja tu ameiba, kuna nahwu, kuna nini na nini na vitu hivyo. Kwa hiyo inshallah leo tutaishia hapa, lakini katika darasa ambalo la sita tutakuja kuanza kuviona hivi vitu na jinsi gani ya kuweza kuvipiga sentensi kupitia hivi vitu ambavyo tulivyovisoma na vya nyuma tulivyovisoma, yani darasa la 4, darasa la 3, darasa pili na darasa la kwanza. Mimi wako Mwalimu Nibuka. Usisahau kama bado huja subscribe utapitwa na mengi.
Tuwaelekezeni ndugu zetu waje wajifundishe, na hamasa yangu ni kuona wewe tayari umesubscribe. Subscribe ili uweze kupata masomo tofauti tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.